Yes, habari za hivi punde kutoka Mashariki ya Kati. Tunaambiwa kundi la Hamas limesema kwamba limesambaratisha vifaru vinne vya Israeli katika operation ambayo imefanyika mashariki mwa mji wa Jabalia. Kundi hilo limesema katika taarifa yake. Mbali na kuharibu vifaru hivyo, kundi hilo limeshambulia gari nyingine ya idara ya wanajeshi ya Israeli huko magharibi katika kambi ya wakimbizi ya Jabalia. Mji wa Jabalia pamoja na kambi yake ya wakimbizi zinapatikana kaskazini katika ukanda wa Gaza. Na wakati huo huo, kundi hilo limelenga helikopta ya Apache ya Israeli kwa kutumia kombora la SAM mashariki katika kambi ya wakimbizi ya Al-Beit katikati mwa Gaza. Operesheni hiyo imetekelezwa kwa ushirikiano wa brigedi za Nasr Abtishi. Taarifa kutoka katika Hamas imeeleza kuwa wapiganaji wake wameushambulia mji wa Netivot kusini mwa ardhi ambayo inakaliwa kimabavu kwa kutumia makombora ya Q-16. Makundi hayo ya Wapalestina yamekuwa yakipambana na utawala wa Israeli kwa ajili ya kujihami katika ukanda huo wa Gaza kutokana na mashambulizi ambayo yamesababisha uharibifu mkubwa katika eneo hilo na kuuawa katika maelfu ya wanawake pamoja na watoto wa Kipalestina. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, uchunguzi wa jinai wa askari wa Uingereza umeonyeshwa katika gazeti la The Guardian. Gazeti la The Guardian limeandika kuwa Wizara ya Ulinzi ya Uingereza imetangaza kuwafungulia mashtaka askari takribani 9 wa kikosi maalum cha jeshi la nchi hiyo kwa tuhuma za kufanya jinai za kivita nchini Syria na kwamba imeanzisha uchunguzi wa kimahakama dhidi ya wanajeshi wengine katika tuhuma za kufanya jinai nchini Afghanistan. Gazeti hilo la The Guardian pia limethibitisha habari kufunguliwa mashtaka wanajeshi wa Uingereza pamoja na kutangaza kuwa wanajeshi watano katika kikosi maalum cha jeshi la nchi hiyo ambacho kinajulikana kwa jina la SAS wanatuhumiwa kufanya uhalifu wa kivita nchini Syria zaidi ya miaka miwili iliyopita na huenda wakafunguliwa mashtaka katika mahakama ya kijeshi. Wanajeshi hao wanatuhumiwa kumuua mtu asiye na hatia ambaye walimtaja kuwa ni mlipuaji wa kujitoa muhanga, lakini kwa mujibu wa gazeti la Daily Mail, mtu huyo wanasema hakuwa amevaa fulana ya kujilipua kwa bomu wakati alipopigwa risasi na kuuawa na wanajeshi hao. Wanasema hii sio mara ya kwanza kwa jeshi la Uingereza kama ilivyo Marekani pamoja na Ujerumani kutangaza kwamba wametambua na kuwafungulia mashtaka wanajeshi ambao wanafanya uhalifu nchini Afghanistan, Syria pamoja na Iraki. Hapo awali kulichapishwa mamia ya ripoti pamoja na malalamiko kuhusu vitendo vya uhalifu vya askari wa Uingereza nchini Afghanistan pamoja na Iraki, lakini serikali ya Uingereza pamoja na Wizara ya Ulinzi ya nchi hiyo wanajaribu kuficha uhalifu huo. Uchunguzi halisi wa jinai ambao umefanywa na askari wa nchi hizo hususan huko Afghanistan unaonesha kuwa kiasi cha jinsi ya jinai zao ni kubwa na za kutisha mno, kadri kwamba jinai kubwa ambazo zinafanywa na uhalifu katika historia ya binadamu zinaonekana si lolote si chochote, ingawa habari nyingi kuhusu jinai za askari wa Uingereza au Marekani nchini Afghanistan hazijachapishwa kwa uwazi, lakini uvujaji wa baadhi ya habari unaonesha kuwa askari hao wahalifu walianzisha jela za kibinafsi nchini Afghanistan na mbali na kuwasulubu raia wa nchi hiyo kwa aina mbalimbali za mateso ya kimwili pamoja na kiakili, walikuwa wakishindana kuwa idadi kubwa zaidi ya raia nchini Afghanistan. Mpenzi mtazamaji, hayo yakiwa yanaendelea katika taarifa hiyo, moja kwa moja twende turudi tena katika Mashariki ya Kati kule Yemen, ambapo tunaambia kwamba Wahouthi wamesema kwamba wamerusha kombora katika kambi ya kijeshi ya Israeli katika mji wa Ramahali. Vyombo vya habari vya Israeli vimetangaza kuwa kombora ambalo limevurumushwa kutoka Yemen limepiga kambi ya kijeshi ya Israeli huko Ramahali katika ardhi ya Palestina ambayo inakaliwa kimabavu. Vyombo hivyo vya Israeli vimeripoti leo hii kuwa kombora ambalo limevurumishwa kutoka Yemen limepiga kambi ya kijeshi. Na wakati huo huo jeshi la Israeli pia limekiri kushindwa kulizuia kombora hilo kutoka Yemen na kueleza wazi kabisa kwamba kombora moja liliingia katika anga ya Israeli na kwamba walifanya kila wawezalo kuzuia vitisho dhidi yao. Nayo televisheni ya Israeli imeripoti kuwa walowezi 12 wamejeruhiwa katika shambulio hilo wakati wakihaha kutafuta sehemu ya kujificha, na kwamba wengine 9 walipelekwa katika vituo vya afya kwa ajili ya matibabu baada ya kukumbwa na hofu pamoja na wasiwasi. Ripoti nyingine kutoka ardhi ambayo inakaliwa kimabavu imeeleza kuwa safari za ndege katika uwanja wa ndege wa Ben Gurion umeahirishwa. Vikosi vya ulinzi vya Yemen vya YAF katika siku ya hivi karibuni vilivurumisha makombora kadhaa ya masafa marefu pamoja na ndege zisizokuwa na rubani, yani droni, kuelekea katika shabaha ya maeneo mbalimbali ya Israeli katika kuendelea kuwahami na kuwaunga mkono wananchi ambao wanakabiliwa na mashambulizi makali katika maeneo ya Gaza kutoka katika jeshi hilo la Israeli. Kule Lebanoni tunaambiwa jeshi la Lebanoni limepambana na magaidi wenye silaha katika mpaka wake pamoja na Syria. Jeshi la Lebanoni limesema kwamba limetangaza habari kutokea mapigano kati yake pamoja na genge la magaidi wenye silaha katika mpaka wa nchi hiyo. Vyombo hivyo vimesema kwamba dakika chache baadaye jeshi la Lebanoni likathibitisha kutokea mapigano katika mpaka huo pamoja na Syria na kufafanua kwamba wakati jeshi la nchi hiyo lilipokuwa kwenye harakati za kufunga kivuko haramu katika eneo la Madras Baiti, watu wenye silaha walijaribu kuwavizia wanajeshi hao na kuwashambulia ili kuwazuia wasifunge vituo hivyo. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, jeshi la Lebanoni lilifyatua risasi hewani na watu wenye silaha ambao walitokea katika upande wa Syria wakaanza kuwafyatulia risasi wanajeshi wa Lebanoni. Jeshi la Lebanoni limetangaza kwamba mapigano hayo yamesababisha kujeruhiwa wanajeshi wawili wa nchi hiyo. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, hatua kali za kijeshi zimechukuliwa kwenye mpaka wa Lebanoni pamoja na Syria, na hivi sasa jeshi la Lebanoni linafuatilia tukio hilo na inaendelea kuweka doria kali katika eneo za mipaka yote ya Syria. Nchi ambazo zinapakana na Syria zimeingia wasiwasi sana kutokea mashambulizi ya kigaidi ndani ya nchi hizo baada ya magenge ya ufurushaji kwa kushirikiana na wapinzani wa Rais Bashar al-Assad kuiangusha serikali ya nchi hiyo na kutoa madaraka katika jiji la Damascus. Na Baraza la Usalama limeitisha kikao kujadili hali ya Gaza pale. Baraza la Umoja wa Mataifa limeitisha kikao ambacho ajenda yake kuu ni kuchunguza mashambulizi katika utawala wa Israeli katika ukanda wa Gaza. Hamal bin Jame, mwakilishi wa Algeria katika kikao hicho, ameeleza kuwa jengo la mashambulizi pamoja na mauaji ya kimbali ya Israeli dhidi ya watu wa Gaza ni kuwafukuza Wapalestina katika ardhi yao kupitia sera ya maangamizi ya kizazi. Kiongozi huyo amesema asilimia 63 ya hospitali katika ukanda huo wa Gaza hazifanyi kazi na zaidi ya magari ya wagonjwa 100 yameharibiwa, na kuongeza kuwa Israeli inashambulia taasisi za tiba pamoja na wafanyakazi katika taasisi hizo. Mwakilishi wa Algeria ameeleza kuwa utawala wa Israeli umechoma moto kwa makusudi kabisa hospitali ya Kamal Adwan huko kaskazini katika ukanda wa Gaza ili kuwazuia wakazi katika eneo hilo kupata matibabu. Kitendo cha Israeli kuwakosesha matibabu wakazi wa Gaza kuna walazimisha kuhama makazi yao kupitia kuzishambulia hospitali ni jinai za kivita, amesema kiongozi huyo. Katika kikao hicho cha Baraza la Usalama la UN, mwakilishi wa Russia pia amekosoa mashambulizi ya jeshi la Israeli katika maeneo ya raia, taasisi za huduma za matibabu na kusema vitendo hivyo visivyo vya kibinadamu vinapaswa kukomeshwa. Na wakati huo huo, Linda Thomas, mwakilishi wa Marekani katika Baraza la Usalama, ameunga mkono mashambulizi ya jeshi la Israeli katika ukanda huo.